Tunawaambia sawa, lakini hizi kama si msaada, kama si fedha alizotoa Rais Samia Suluhu Hassan, kungekuwa hakuna kitu hapa. Na ndio maana hatuoni khiana kumshukuru na kumpongeza. Naomba na nyinyi mumpongeze sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi ambayo katufanyia. Lakini kilichokuwepo nini? Hizo fedha ambazo katupa Rais Samia zimefisidiwa. Zimefisidiwa. Kama nilivyosema, kumetajwa upotevu wa sio mamilioni, mabilioni. Naam, wananchi masikio na kufa njaa, wao wananeemeka juu chini ya kwa kutumia migongo yenu wananchi. Kumetolewa zabuni kwa kampuni ambazo serikali yenyewe ilishaziingiza katika blacklist kwamba hazifai, hazifuati sharia katika kufanya kazi zake, hazifuati masharti ya mkataba. Wamezi blacklist wenyewe, lakini katika zabuni zimepewa. Mkaguzi wa Muungano kafichua, kumetangazwa zabuni, kampuni za ujenzi zimeomba, kampuni iliyotokea ya kwanza imewachwa, kampuni iliyotokea ya pili imewachwa, imepewa kampuni ya tatu Zanzibar, kwa sababu wakubwa wana maslahi nazo. Mkaguzi wa hesabu za serikali wa Muungano kataja kuna kampuni ya ujenzi inaitwa Esteem nafikiri. Mkataba wa tenda unasema wa ujenzi alipwe gharama 25% kama kitangulizi, advance payment. Lakini mkaguzi anasema badala ya 25% kalipwa 35%.